Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wadau wa usafirishaji kuendelea kushirikiana na jeshi hilo na kutoa mchango wao utakaosaidia kupunguza ajali zinazosababisha vifo na majeruhi kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri. IGP Sirro ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wadau wa usafirishaji nchini katika kikao kazi cha kufanya tathmini changamoto na mafanikio kwa kipindi cha mwaka mzima.
Kwa hiyo lengo la kikao chetu kilikuwa ni kufanya tathmini kwamba toka mwaka jana tumefanya nini, hatujafanya nini na tutafanya nini baadaye. Lakini tumebaini kwamba kuna jambo kubwa tumefanya. Moja ya kitu tulichofanya, tumejitahidi sana kupunguza ajali. Tumepunguza ajali kwa kiasi kikubwa, lakini pia ajali hizo tumepunguza vifo kwa kiasi kikubwa. Lakini bado kuna mambo ambayo tumeona ni changamoto makubwa, bado ni changamoto kwetu sisi kama wadau. Lakini upande wa madriver tumeona wana shida ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni ule ukosefu wa mikataba. Kumekuwa na shida sana muda wote, mikataba haipo. Kwa hiyo wanadai kwamba kwa sababu ya kutokuwa na mikataba, wakati mwingine wanakuwa na stress, kwa hiyo wanajikuta wamefanya ajali. Lakini lingine kubwa zaidi ambayo nimeliona kubwa, waandishi wa habari, ni zile sheria zetu, sheria zilizopo. Ukiangalia upande wa makosa ya ulevi, makosa ya ulevi, kuendesha gari ukiwa umelewa. Sisi jeshi la polisi tuna sheria yetu, faini yake 30,000. Lakini ukienda LATRA wana adhabu zao. Ukienda TANROADS wana adhabu zao ambazo ni mpaka 200,000 na kitu. Kwa hiyo kuna shida kwa upande wa hizo sheria. Kwa hiyo nimeahidi kwamba tutakaa sisi ambao ni watendaji wa serikali kwa namna gani tunaweza kuharmonize, kuweka hizi sheria zikakaa vizuri. Lakini swala lingine ambalo upande wa madriver wameangalia, wamezungumzia ni hili swala la rushwa, ambayo imeonekana kuna baadhi ya askari wetu sio waaminifu, wamekuwa wanadai rushwa. Kwa hiyo hili tumelizungumza kwa urefu na kuona kwamba wao wana sehemu ya kulaumiwa. Sisi tuna sehemu ya kulaumiwa, lakini na wao wana sehemu ya kulaumiwa, kwa sababu wao ndio wamekuwa mara nyingi wanajaribu kuhamasisha, wanajaribu kushawishi hili swala. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo tumekubaliana unatakiwa kufanya nini madriver, na sisi kama police officers tunatakiwa kufanya nini. Lakini
Aidha, IGP Sirro ametoa maagizo kwa makamanda wa polisi nchini kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa magari katika maeneo yaliyoainishwa na kuepuka kusimamisha magari mara kwa mara.
lingine madriver wamejaribu kuzungumzia hili swala hapa Dar mjini, kwamba unatoka kituo kimoja unasimamishwa, kituo kingine unasimamishwa, kituo kingine unasimamishwa. Nimetoa maelekezo kwa makamanda anayehusika, kamanda wa kikosi cha traffic, kama ni njia inakwenda Kunduchi, lazima atambue maeneo ambayo traffic anatakiwa kukagua ile gari tu. Sio kila mahala unapigwa mkono, kila mahala unapigwa mkono. Hivyo hivyo yale magari yanayokwenda mikoani, kama basi limekaguliwa hapa Ubungo au hapo Mbezi, ni lazima kuna maeneo ambayo tutoa maelekezo, maeneo ambayo anatakiwa driver ambaye ni vehicle kusimamisha gari kwa ajili ya kukagua. Sio kila mahala panapigwa mkono, sio kila mahala panapiga mkono. Kwa kufanya hivyo, tutarahisisha wenzetu wafanye kazi zao kwa upesi zaidi, lakini kikubwa zaidi watakuwa wameleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Lakini swala lingine tumeangalia ni upande wa mmiliki wa magari. Kuna mahala ambapo sisi kama wasimamizi wa sheria hatukwenda vizuri. Dereva mwenye gari anajua kabisa gari lake ni kipara. Dereva mwenye gari anajua kabisa gari lake lina matatizo ya breki, lakini anaruhusu gari yake kutoka kwenye yadi. Sasa makosa tunayofanya sisi jeshi la polisi ni kwamba hatufanyi ukaguzi wa uhakika. Maana tukifanya ukaguzi wa hakika tutajua hili tairi ni bovu, tutajua hili gari labda lilikuwa halina oil. Kwa hiyo lazima mwenye gari naye awajibishwe. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kwamba tunapowapeleka mahakamani sasa, wenye magari wajiandae kuhakikisha kwamba na wao pia ni sehemu ya tatizo. Kwa hiyo kabla gari yako haijaingia barabarani, wewe mwenye gari mmiliki, maana wewe huna maana kwamba una kinga ya kisheria. Hapana. Wewe ukishakuwa kwenye mmiliki wa gari unajua utakiwa ufanye kitu gani. Usipofanya sheria itakushughulikia. Na lengo sio kumkomoa mtu. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanasafiri salama, natoka hapa na kwenda Musoma salama na kurudi salama. Lakini uzembe wako au ubahili wako wa kutotaka kununua matairi ya kutaka uwe tajiri sana yanakufanya Watanzania waweze kufa bila sababu.
Lakini lingine tumeona kwa mfano hii imejitokeza, watu wanaweka maua, wanasafirisha sanduku la maiti, wanajifanya kuna maiti ndani, kumbe hakuna maiti, wameweka tu maua ili zikaguliwe. Hili nimesema kwamba ni swala ambalo linamhusu driver, lakini tumekuja kujua kwamba tuna knowledge kwamba hata mwenye gari anajua, kwa sababu ni kwamba anataka gari lake lisikaguliwe. Kwa hiyo kwa ujumla wake, waandishi wa habari, kuna mambo ambayo tumekubaliana tuyafanye kwa pamoja, na kila baada ya miezi mitatu lazima tukutane, tufanye assessment, tufanye tathmini ya kuona tuko wapi, tunakwenda wapi, ili lengo ni kujenga na wala lengo sio kukomoana. Lengo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, ajali zinapungua na vifo. Ukiangalia, nilikuwa naangalia waandishi wa habari, ukiangalia makosa yanayotokana na uhalifu mwingine, kwa mfano kama ni mauaji, ni kidogo sana ukilinganisha na ajali. Ajali kwa siku utaambiwa 4, utaingia 5, utaambiwa. Kwa hiyo Watanzania wengi wanakufa kwa sababu ya hizi ajali. Kwa hiyo lazima tufike mahala tuna mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali. Lakini mwisho niseme tumekubaliana, dereva ana kitu cha kufanya kama driver, mwenye gari ana kitu kama cha kufanya kama mwenye gari, lakini viongozi wasibaki kuwa ni viongozi maslahi. Maana kuna mtu anajiita ni kiongozi wa Taboa, kumbe ni viongozi maslahi, atimize wajibu wake. Nimeelekeza mimi kama IGP na nafasi ya kutimiza wajibu wangu. Kiongozi yote katika ngazi yoyote, katika sehemu yoyote, atimize wajibu wake. Usipotimiza wajibu wako utaacha duniani alama gani? Maana utaacha alama kwamba wewe ulipokuwa kiongozi fulani watu walikufa sana kwa sababu ya uzembe wako. Lakini pia nanyi waandishi wa habari mtusaidie, mna nafasi ya kufanya kuelimisha. Lakini tumesisitiza swala zima la elimu, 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 elimu. Katika zile mipango mikakati ya kupunguza uhalifu, siku zote habari sio kukamata mtu na kumfunga. Kitu cha kwanza waandishi wa habari huwa ni elimu, kwa sababu wakati mwingine mtu mwingine anafanya kosa kwa sababu haelewi ni kosa. Ni lazima tutoe elimu. Lakini kuna wale wengine hata ukimpa elimu ni sugu. Sasa yule ambaye ni sugu, hapo ni lazima tu enforce sheria, lazima sheria ichukue nafasi yake.
Naye mdau wa usafirishaji Bwana Enos Lema ameiomba serikali pamoja na mamlaka zinazohusika kuangalia upya suala la mabasi ya abiria yanayofanya safari zake mikoani pamoja na nchi za jirani kuruhusiwa kuanza safari hata nyakati za mchana, hatua itakayowezesha kupunguza changamoto za usafirishaji kwa abiria.
Mkuu, kuna swala linatatiza. Juzi nimetoka pale LATRA nimelipa faini shilingi milioni 1. Naambiwa gari imetoka kasoro dakika 5. Mkuu, labda utusaidie, kinachoshida nini? Kama gari zinaingia Dar es Salaam masaa 24, daladala zina supply masaa 24, sisi basi zetu kubwa, kinachokikwazo ni nini kuondoka hata ile saa 11? Na Dar es Salaam sio ile mwaka 90 au 89. Dar es Salaam sasa hivi na watu wengi, gari utoe basi 300 kwa muda mmoja saa 12 kamili, haiwezekani. Sisi tulikuwa tunaomba sana waziri afikishiwe ujumbe, hili swala liko kwako mkuu, ulinzi na usalama ni wako. Jamani, nchi yangu iko salama. Afrika Mashariki tukienda wote wenzetu ni masaa 24. Sasa hivi ukifika Nairobi sasa hivi nataka kwenda Kampala naondoka. Lakini sasa hivi ukija Dar es Salaam unakwenda Nairobi uendi, sasa hivi uendi, unakuwa ile mpaka kesho. Mimi watoto wangu wanasoma Kampala pale Trinity. Natoka nakwenda shuleni nafikisha watoto saa 3 usiku napanda gari. Nakwenda naenda Nairobi. Lakini hapa hakuna, na ile inarudisha watu nyuma. Kwa sababu mzunguko unakuwa ni mdogo. Mfanyabiashara anataka toke hapa saa 8 mchana. Ndani aende zake labda Tarakea Rombo, anavuka boda hadi Nairobi. Kule masaa 24 usafiri upo. Hapa watu wanakuta usafiri hakuna, unakweti usalama.